Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati tena tumekutana na zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY, Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Licha kuwa Zari tayari ameolewa, lakini CARRYMASTORY anaamini kwamba wanaendana sana kuwa na Diamond. Yaani hawa wawili wanaendana sana. Na ukiangalia kwenye comments nyingi kweli, Zari pamoja na Diamond ni watu ambao wanasifiwa kwamba hii couple yao iko safi. Ndio maana hata ile reality show inafuatiliwa sana ni kwa sababu yupo Zari, yupo Diamond. Kwa East Africa watu mastaa ambao wanaoelewa sana ni hawa wawili, Diamond pamoja na Zari, kwamba ndo watu wetu wako mle. Lakini pia kuna wengine pia kutoka East Africa. Kwa hiyo manake CARRYMASTORY anakuambia hii couple ina upepo wake tu, yani hii couple iko vizuri sana. Ni baada ya kuposti ile picha ambayo imeonyesha Zari yupo pamoja na Diamond kwenye maandalizi ya season 2 ile show yao ambayo inatoka hivi karibuni. Kwa maanake CARRYMASTORY ameweza kuposti hiyo picha ambayo inaonyesha wawili hawa wakiwa pamoja. Sasa CARRYMASTORY akaja akasema kwamba, akaja akaposti picha kusema kwamba upepo wa huyu baba upo kwa Zari, tuseme tu ukweli, tangu ameachana na huyu kama kadrop hivi, nasema uongo au ni aje? Lakini pia wanaendana sana, yani Zari na Diamond wanaendana kwelikweli. Kwa manake CARRYMASTORY anakuambia kama yule mwamba ambaye ametoka kusema kwamba yule dada ambaye ameelezea ujumbe mrefu kwelikweli, anasema kwamba Diamond anaenda kupotea kwa sababu nyota yake alikuwa anamtegemea Zari, na Zari sasa hivi ameamua kwenda kwa Shakib, kwa maana yake Diamond anaenda kushuka. Wanaendana sana wakiwa pamoja na Zari, Zari akiwa na Diamond, Diamond akiwa na Zari, basi mambo yao yanakuwa mazuri kweli kweli. Kiuchumi wanaweza wakakua, lakini pia mambo yao yakaenda vizuri Diamond na timu zao. Anasema kwamba Diamond kipindi kile yuko na Zari ndio kipindi ambacho aliweza kuchukua tuzo kubwa kubwa kwenye muziki wake. Lakini yule pia anasema kwamba Diamond akiendelea, kuna huyo shabiki ambaye ameenda comment kwa Shakib, anasema Diamond jinsi atakapojiweka mbali na Zari, basi hata kimuziki pia anaenda kushuka. Wanaendana sana wakiwa na Zari. Diamond sema tu ndo alishindwa kuelewa na akashindwa kumchukua Zari na kukaa naye. Diamond sio kwamba alishindwa, lakini Diamond alijaribu kumbembeleza Zari, lakini Zari ndo aliweza kuwa na msimamo. Hakutaka tena kurudi kwa Diamond, hakutaka kurudi tena nyuma. Kwa hiyo Zari yeye ndo aliamua kumove na si Diamond. Diamond anampenda sana Zari mpaka kesho, lakini Zari ndo ameamua kumove, ndo maana ameamua hata kuolewa, licha kwa Diamond ndo alianza kumchukua Tanasha. Lakini kabla ya kumchukua Tanasha alikuwa anambembeleza sana warudiane. Kwa hiyo maswali anasema kwamba upepo wa Diamond upo kwa Zari, licha kuwa wanaendana sana nini kimtazamo, toka ameachana na Zari kama vile ka drop hivi, ni sasa hivi si yule Diamond ambaye tunamfahamu wa zamani. Wanasema kwamba na akitaka apotee kabisa atupatie watoto wetu, hakuna mtu atamfuatilia tena, atatembelea nyota ya T2. Kwamba akitaka apotee zaidi, dume zima hovyo, unamwonia mwanamke mwenzio wivu. Watoto wenu kipindi mimba inaingia ulikuwepo, ulikuwa unamshikilia mapaja, acha ujinga. Wanasema kwamba da, jichunguze akili kaka, huyo T ungemwonia wapi? Asingemzaa kisha atamtembelea kwa ise wanatukanana kweli kweli hapa. Wanasema kwamba wivu wako tu kwa mtu sahihi aliyekuwa naye kwa sasa ndio mke sahihi, huyo mdangaji tu pia. Wanasema kwamba Diamond akapoteza tokea wa China Zari, tulikuwa DP zao hazipotei kwenye simu zetu. Sasa hivi tushawapotezea wote, sio Zari si Diamond, wote hatuna muda nao. Sasa kwamba alipotembea na huyu mama ndio alipotea. Ni ukweli, Diamond nyota yake ni Wema na Wema nyota yake ni Dai. Huu mwingine tunasema kwamba ni ukweli unaoumiza. Yaani ukweli ni kwamba Diamond nyota yake ni kwa Wema Sepetu tu, lakini kwa Zari hapana. Sasa kwamba wewe ndio uliye drop kukosa content. Lakini Zari na Diamond hawaja drop, bado wako vile vile. Sasa kwamba toka achane na Wema mambo yameshakuwa ni moto kweli kweli. Wanasema kwamba wewe ulitakaje kwani kwa mfano. Wanasema kwamba Unakuja Arusha kikazi alafu familia yako okay, wanasema kwamba Diamond kabisa, toka Diamond atoke huku kila kitu kimetoka, yupo kama hayupo tu, hata followers wake hawaongezeki kama zamani. Mtu aliyekuwa anakimbizana na kina Wizkid na alikuwa akampita neno nyota, alikuwa akampita neno nyota, achana nalo kwa kweli. Diamond nyota yake imeshuka sana. Yaani Zari alikuwa anamfanya aweze kuonekana ni mkubwa, lakini sasa hivi amedolola kweli kweli. Wasema kwamba hilo ni ukweli kabisa, wala halipingiki. Wasema hilo ni kweli kabisa, hakuna wa kulipinga. Diamond kashuka kwa kweli sasa hivi, nyota yake imeporomoka sana, tena kwa kiwango kikubwa. Wanaendana sana wakiwa pamoja, lakini sasa ndo hivyo, Diamond sasa hivi taratibu anazidi kupoteza mvuto, yani hana nyota ile aliyokuwepo nayo mwanzoni. Wasema kali wewe ulianza lini kumpenda huyu dada? Dunia iko kasa na kweli kweli. Wasema kwamba huo ni uongo bana, aliyedoda ni huyo Zari, lakini Diamond hajadoda hata kidogo, kwa sababu kama ni mziki anaendelea kuimba na vitu vyake vinaendelea kufanya kama kawaida. Haujaona na trend ya sasa hivi anaitwa ni Sheikh Mansur, halafu unasema eti amedoda. Amedoda, amedodaje wakati mtu yuko anazidi kutrend kwenye chat? Wasema huo ni uongo. Wasema mawazo yako yanakutuma hivyo. Wasema kwamba make hapo kwanza ni cheke, mbona ka drop kwani unasema kwamba mbona CarryMastory unaleta kielele sana kwenye maisha ya watu. Wanasema kwamba especially you will see so many reason to test. Okay, wa matangazo. Wanasema kwamba mawazo yako yanakutuma hivyo, lakini Diamond si wa kushuka leo wala kesho. Wanasema kwamba true kabisa kweli, kweli bwana, mambo ni mazuri. Sasa hivi Diamond mbona anazidi kutrend tu. Wanasema Zalimondi irudiwe jamani, hashtag ya Zalimondi irudiwe. Kipindi hicho ilikuwa ndo habari ya mjini, Zalimondi, Zalimondi. Wanasema kwamba wenyewe wanajua, watajuana wenyewe bana, kama wameshuka au hawajashuka, sisi hayatuhusu. Kila mtu na maisha yake. Pambana na maisha ya kwako wewe, achana na maisha ya wengine, hayakuhusu hayo, hayakuhusu. Pambana na maisha ya wengine. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini step nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii ya 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tutakia kama kingine unagusa mara moja, maana yake hapo wewe unakuwa umejihakikishia kabisa kutani on notification kila tunapopostia, basi wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Kwa hiyo nakuomba usisahau kusubscribe kujiakisha kabisa na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye kwa info nyingi nyingi zaidi. Chao.